Tena Mungu ni mkuu. Ukuu wa Mungu hauna mipaka. Ukuu wa Mungu hauna mwisho. Ukuu wa Mungu ni wa milele. Ufalme wa Mungu haupimwi na wala haupungui. Ufalme wa Mungu sio wa Nebukadneza wala sio wa nani, wa Belshaza, ambao ulipimwa ukaonekana umepungua. Haleluya! Ufalme wa Mungu haupimwi na yoyote. Yeye ndiye anayepima wafalme wote. Ufalme wa Mungu hauchunguziki, ila yeye anajua ufalme wote. Bwana asifiwe. Haijalishi matatizo yako ama wafalme ambao uko nyuma ya matatizo yako, umekuja kwa mfalme wa wafalme, umekuja kwa mfalme wa wafalme. Mambo yameiva. Haleluya. Mwambie nyako, mambo yameiva. Mambo ambayo Mungu ameandaa leo, unahitaji uwe mjanja zaidi. Unahitaji uwe mjanja zaidi. Mungu hawezi akasema nitafuteni na yeye asionekane. Mungu hawezi akasema nitafuteni na yeye asionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ambacho kinamuuzi Mungu leo. Kitu gani kinachomuuzi Mungu? Mungu anapojiandaa na tayari kukutana na watu, lakini watu hawako tayari kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu mojawapo ambacho kinamuuzi Mungu. Mungu tayari amejiandaa akutane na watu, lakini watu hawajajiandaa kukutana na uwezo wa Mungu.
Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu?
Tayari mambo yako tayari, tayari mambo yameiva. Mungu anataka kujionyesha mwenye nguvu. Mungu anataka kujifunua juu ya maisha yako, lakini bado una wasiwasi, lakini bado una hofu. Mara ngapi Mungu anasema usiogope, lakini wewe unaogopa. So tatizo lako lipo, bado unaogopa. Unaogopa nini? Bado hauamini. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nikupe mfano, hata kama ni wewe umeandaa vitu, Bwana asifiwe, umeandaa vitu kwa ajili ya watu, lakini hao watu hawaamini vile vitu ulivyoviandaa. Tayari umeshaandaa na unataka watu washerekee, lakini wale watu hawaamini vile vitu. Mwenye tatizo ni yule ambaye haamini. Na wewe utachukia, kwa nini watu hawaamini vitu? Bwana asifiwe. Mungu mpaka leo anashangaa kwa nini tatizo lako halitoki, anashangaa. Biblia inasema Yesu alishangaa kuto kuamini kwao. Kule wapi? Nazareti. Akashangaa kuto kuamini kwao. Mpaka leo Mungu ashangai matatizo yako, ila anashangaa kwa nini hayatoki. Mungu hakuna tatizo ambalo ni gumu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hii picha, huu mstari nilikuwa na utafakari vizuri, sio muda mfupi. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na nikaona mara nyingi hata mimi nikijiandaa ninaombea watu, haleluya, hawako, wako mbali, lakini naona hawa watu kama hawaamini bado hawezi kupokea, na nguvu zinaanza kuisha pale pale. Hata watendakazi wakisoma hii kitu watajua, wanaweza kujipanga wakaombea, lakini kama watu wako tayari, wao wenyewe watachukia kwamba tunaandaa, lakini ni miti inayokuja. Kwa maombi yangu sio mti leo. Bwana asifiwe. Sio hilo tatizo, sio, ni wewe, wala sio tatizo hilo, sio hilo tatizo. Kwanza Mungu anachukia kuogopa sana. Ikiwa utaogopa hilo tatizo, inamaanisha Mungu ni mdogo. Ni sana huko na mtoto unamtuma pale, unamwambia niko hapa na kuangalia, aambia mimi naogopa. Mimi niko hapa, nenda pale kachukue kile kitu. Labda kuna kitu kilimshtua pale, anasema mimi naogopa. So unaweza ukawa kofi yule mtoto, kwa sababu sio ni tayari wewe umejiandaa.
Kwamba chochote kinachotokea pale mimi nipo.
Amen. Jesus, the Kabbalah.
Na kwa muonekano wako ni kwamba hakuna tatizo, ni utoto tu unamsumbua.
Amen. Amen. Jesus.
Sasa nataka nikwambie kwamba tatizo hilo ni utoto tu.
Amen. Jesus.
Ni utoto. Kihalisi ni utoto.
Amen. Thank you, Jesus.
Mungu anaposema usiogope, anajua kwamba shetani ni kama dudu linalotishia watoto. Utaona wakimtishia mtoto dudu, hata limdoli limekaa hivi. Haleluya.
Amen.
Mwambia dudu ya mtoto atalia, atakimbia. Kumbe wala sio kitu.
Amen.
Akikuwa hivi ni kitu gani? Walikuwa wananitishia hivi. Kuna watu hapo walikuwa wanatishia vitu, wanalia mikamasi mpaka chini hapo. Na hata umebinuka ulimwengu wa roho bado matatizo ni yale yale.
Oh,
Umebadilisha sura tu ya tatizo. Kwenye ulimwengu wa roho bado wanakuona ni mtu wa makamasi, ni kilialia sound. Leo mambo yameiva.
Thank you,
Nasema leo mambo yameiva. Ni siku ya Bwana.
Oh, wow.
Mwambie hapo ni siku ya Bwana. Nimwambia wana maombi asubuhi ni siku ya Bwana. Na nikasema siku ya Bwana hakuna adui anaweza kuizuia.
Amen. Jesus.
Siku ya Bwana hakuna pepo anayeweza kuzuia.
Amen.
Akishuka kila kitu ni safi.
Amen.
Chochote unachohitaji leo, sema Baba yupo.
Baba yupo.
Ikiwa utaogopa, haujajua stamina ya baba yako.
Amen.
Kila mtoto anajua stamina ya baba yake.
Amen.
Na mtoto ambaye hajui stamina ya baba yake, huyo ni mtu poli. Sema ni mtu poli.
Ni mtu pole.
Haleluya. Mtu asiye na kwao. Mtu asiye
na kwao.
Mtu mwenye kwao ana mtu mwenye kwao. Hata kama yatatokea atasema acha niende nyumbani.
Jesus.
Kwa nini? Baba yupo.
Oh.
Na baba amebeba silaha za kutosha.
Amen.
Na wapaga ushuhuda huu. Mtoto mmoja wanasafiri, wako kwenye ndege. Ghafla ile ndege, rubani akasema hii ndege imetushinda, tunahitaji tu maombi, lakini injini imegoma, hamna kinachoendelea, sasa inashuka. Watu mjipange vizuri, mvae vifaa tayari. Haleluya, mambo yamebinuka. Mtoto mmoja alikuwa pale, alikaa tulia tu, hana shida yote, wala hata mazee makubwa yalilia, lakini yule amekaa pale, ujue yule ndiye aliyewaokoa wote mle ndani.
Amen. Whoa. Wow.
Uoga wako ndio shida yako wewe.
Amen. Jesus.
Vitu vinavyoandaliwa hapa, ungekuwa unakuja tu unasherekea.
Oh.
Yaani ungekuwa unakuja hapa unasherekea.
Jesus.
Usingejaribisha hata kununa. Haleluya.
Amen.
Usingejaribisha hata kununa.
Oh.
Utatokado umefukuzwa unanuna na unakimbilia mahali penye majibu bado unanuna, bado hujafika. Sasa utafika lini? Yaani inaonekana wewe ni mpita njia. Haleluya. Ni kama hujafika kwa baba yako. Wale wazee baadaye muda mfupi rubani akasema maajabu yametendeka. Ninacheki hivi naona ndege inakubali tu. Wakaanza kuona mpaka aibu vile walivyolia, wazee wazima wamelia, lakini ni mtoto mmoja tu ambaye hakulia.
Amen.
Na mmoja kamuuliza mtoto, kwa nini wewe haujahangaika? Sisi tunahangaika, wewe ni mtu ama anaendesha ndege ni baba yangu.
Oh, God bless
Ni baba yangu, na baba yangu hawezi akaruhusu mimi nife.
Amen.
Ufahamu huo ni mzuri sana. Wewe umejifanya umekuwa zaidi kuliko Mungu, ndio shida.
Amen.
Ndio watu, kwa nini Wakristo wana njia mbadala?
Amekuja hapa mnyonge, amekuja kufanya nini? Haleluya. Amekuja hapa bado hajielewi yuko wapi. Ukijielewa hapa utaanza tu kulukaluka. Utaanza kulukaluka. Kabla hata mtumishi hajagusa chochote, Baba yako wa mbinguni anakutana na wewe. Umechelewa sana. Wala sio hilo tatizo, no. Tatizo ni wewe unaogopa. Na unapoogopa Mungu mwenyewe anakuapua. Sema anakuapua. Mungu aweza kukutana na mwoga hata siku hiyo. Nataka nikwambie, Mungu ana rehema sana na ana hasira sana. Alivyowaambia wana wa Israeli wavuke, wangechelewa pale wangewapuliwa. Kwani najua hiyo. Aliwaambia mnaenda Kanaani, wakaanza kusema tunarudi nyuma. Mnarudi nyuma. Wakafia pale pale. Mungu, mojawapo ya dhambi ambayo Mungu anaichukia, uoga. Na uoga umesababisha watu wengi wakawa wasanii. Muoga lazima atakuwa mtenda dhambi. Muoga, Biblia umesoma Biblia yako katika Ufunuo, waoga hawataingia mbinguni. Wengi hawajui, imeandikwa na namesoma. Waoga hawataingia mbinguni. Yaani wewe muoga ni mzinzi kuliko wazinzi wote katika ufalme huu. Inamuhusu Mungu. Mungu amejiandaa hapa upone, sasa sijui kama nitapona. Unasemaje? Si kama nitapona. Wa nenda na magonjwa yako. Ukija wengi wamebeba makofi hata ya Mungu hapa wapo. Inataka ujue. Anasema haimpendezi. Kinyume cha haimpendezi maana yake nini? Ama tukitafsiri haimpendezi maana yake ni inamchukiza. Ukiongeza inampa hasira. Wote hapa tuna hasira. Kila mtu anajua hasira, mtu akikuuzi. Haleluya. Umewapua wengi kwa sababu wamekuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bila imani amekuja anasema nimeenda kwa Mungu, hana imani, haimpendezi Mungu. Na kama haimpendezi Mungu inamchukiza. Na kama inamchukiza Mungu itakupa akuapue ama kuchabange. Umeelewa sasa? Ndio maana Mungu anasema usiogope, usiogope, usiogope. Kwa nini? Hawezi kumpa mtu anayeogopa. Hawezi. Mungu anataka uwe na ufahamu ya kwamba adui ulionaye ni mdogo na Mungu unayemkimbilia ni mkubwa. Ukisema tu wewe ni Baba, wewe unaweza ndani ya moyo wako, nimekuja hapa magonjwa yameisha, nimekuja hapa laana imeisha. So daktari naye amesema, daktari na Mungu nani zaidi? Anasema hatashirikiana utukufu wake na nini? Yesu anasema wote ni wevi, Mungu anasema yote ni masanamu. Yaani unachoogopa ni sanamu. Yeye haoni kama ni majitu. Bwana asifiwe. Ndio maana aliwaambia nendeni mtaingia. Bahari wanaona, anasema piteni hiyo bahari, piteni. Piteni hiyo bahari. Walipoanza kupita Mungu akashuka. Bahari ikachia njia. Haleluya. Wangegoma kupita bahari singefunguka. Hautapokea muujiza mpaka umechukua hatua ya kiimani kwamba ili swala limekwisha.
Amen.
Haleluya. Wamekwambia usile nyanya chungu, wewe kula nyanya chungu. Uone kama utapotea. Hii inamfurahisha Mungu. Walimwambia usile nyanya chungu, kila nyanya chungu tumbo litapasuka. Sasa unasema mimi nakula nyanya chungu kwa imani.
Amen.
Najua Mungu yupo.
Amen.
Haleluya. Hautatoka kwenye tatizo Mpaka umechukua hatua. Kitu gani kinamfurahisha Mungu? Hatua.
Oh, wow.
Haleluya. Hatua inampa ubabe Jehova Shama.
Karababosanda.
Na Mungu lazima kwanza amuonyeshe shetani kwamba huyo mtoto wangu ananijua.
Amen. Jesus.
Mungu anawapigania wanaomjua. Soma Naumi, anasema anajua waliomkimbilia. Fungua Biblia yako katika Nahumu, fungua Nahumu. Mungu anajua waliomkimbilia. Ni watu gani anawajua? Ni wale wanaomjua na yeye. Mungu anaweza kawajua watu wasiomjua, si watamkimbia baadaye, wataona anatisha. Soma Nahumu 1 ule mstari kati ya 5 wa 7. Soma.
Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbilia.
Yes. Unaona, huwajua wao wamkimbiliao. Bwana ni ngome, Bwana ni mwema na ni ngome kwa hao wenye shida. Naye anawajua waliomkimbilia. Hivi Mungu anaweza kujua huyu mtu kweli anajua mimi nipo na hawezi kumwacha huyu. Ina maana Mungu kama hajakujua, hata kama una mateso, hawezi akakuokoa. Ni mpaka amekujua. Na inamchukua vipi Mungu kujua? Imani. Yesu aliwajua watu wakiwa nje, yani katika godoro akawajua. Anasema alipoiona imani yao akajua wamekuja kuponya. Akasema jitwishe godoro.
Oh,
Wangapi walikuwa ndani mle?
Amen.
Wangapi walikuwa ndani mle wanapiga miayo? Walikuwa ni wengi sana, wametunua macho,
Oh, Jesus.
wametoka, wamechakaa. Wewe unafikiri muujiza atakupa bibi yako kama sio Mungu? Wewe unafikiri muujiza atakupa daktari wako kama sio Mungu?
Karababosanda.
Daktari wako sio muda mrefu atasema nenda wapi? Nenda India.
Amen.
Uza nyumba uende India. Moyo wako umebalaluka, umepitiliza. Haleluya.
Oh, wow. Karabosanda.
Jua mahali pa uponyaji wako. Jua mahali ambapo sio pa kubabaisha. Jua mahali ambapo sio pa kubangaiza. Usijidanganye na masanamu hayo ulionayo.
Amen.
Usijidanganye na majambazi ulionao. Yesu anasema wote walionitangulia ni wevi.
Jesus.
Wenye Mungu leo tutamuona.
Amen.
Haleluya. Wengi wana misanamu yao mingi sana. Wanasali, wana misanamu wapo.
Amen.
Hiyo sanamu itakuaibisha sio muda mrefu. Dunia inabilingika. Ni wenye nguvu tu wanaoshinda. Wenye nguvu ni watu gani? Wanaojua ufalme wa Mungu,
Amen.
waliozaliwa na Mungu. Mimi nasema kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Ni nani aliyezaliwa na Mungu? Anayejua Mungu ni baba yake.
Amen.
Haleluya. Aliyezaliwa na Mungu ni yupi? Anayejua ya kwamba Mungu ni baba yake. Mungu ni baba.
Oh.
Mtoto yote anajivunia baba. Ametoka, amefukuzwa na wenzie hata wako 80. Akifika tu nyumbani kibezi kinapanda juu. Mje sasa muone. Na wale lazima watakimbia.
Amen.
Rakabosanda.
Hata kama baba hayupo, lakini akijua ile nyumba ni ya baba, hii nyumba ndio ya kwetu, hawezi kuogopa tena.
Amen.
Hapa ni kwako.
Amen.
Na baba yako ana nguvu kuliko hao wanaokutesa.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Baba yako ana uwezo kuliko hayo magonjwa. Baba yako ana uwezo kuliko hizo laana.
Amen.
Baba yako ana uwezo kuliko hizo nila. Fungua Isaya 51. Kabla tujakaa nataka tufanye ombi leo. 51 mstari ule wa 4 anasema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami Nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Haki yangu ikaribu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itahukumu kabila la watu, kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu. Mungu anasema sikilizeni nyinyi watu wangu. Ukienda mstari wa 12, mstari wa 12, kabla tujasoma ule tusome 7. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya ziaka zao. Maana nondo itawala kama vazi, na funza tawala kama sufu. Bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote. Mstari wa 12. Mimi nao ndimi niwafarijie. Wewe unani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako, naye yeye aliyezitanda mbingu na kuweka misingi ya dunia, nao unaogopa. Anasema nawe unaogopa daima mchana kutwa, kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyaye tayari kuharibu. Nayo i wapi ghadhabu yake aoneaye?
Oh.
Yaani anayeonea hawezi kuwa na ghadhabu kuliko mwenye nacho. Wewe ni mali ya nani?
Ya Mungu. Oh. Oh.
Shetani atakushtaki kwa lipi?
Kaba ya labasanda.
Magonjwa yanakushtaki kwa lipi?
Amen. Jesus.
Kama ni gharama ya dhambi, Yesu alilipa.
Jesus. Ragabos.
Hebu sema kwa sauti, Yesu alilipa. Haleluya. Anasema ghadhabu yake aoneaye, uchungu wa mwana aujuae,
Mzazi Jesus.
uchungu wa mwana aujuae.
Mzazi. Ragabosanda garabasa.
Kitu Mungu anachoonyesha hapa ni kwamba yeye ndio mwenye mali, naye anayekuonea ameapa utakufa alikuumba.
Hapana.
Anayeapa ya kwamba utafanikiwa alikuumba. Sasa aliyokuumba anasema utafanikiwa, aliyokuumba anasema utapona.
Oh, wow.
Ipo wapi ghadhabu yake aone? Ana haki ipi?
Jesus.
Hebu iambie magonjwa, una haki ipi juu ya maisha yangu? Ambia wachawi, una haki ipi juu ya maisha yangu?
Jesus.
Ni wewe umewapa haki wachawi.
Oh, Karabasa.
Lakini kama utaruhusu ghadhabu ya Mungu inuke ndani, ghadhabu ya Mungu inuke ndani, kwa sababu yeye ndio mwenye uchungu.
Amen. Kabaya.
Mama yote akikuta mtoto wake anapigwa bila sababu, hata kama huyo mama ni mwembamba, hata kama mama huyo ni mfupi, hawezi kumwacha yule mtoto kwa yule jabali, hapo patachimbika.
Amen. Oh.
Haleluya!
Amen.
Yaani yuko tayari afe yeye. Ndio maana Mungu alikuwa tayari kumtuma mtoto wake afe kwa sababu ya uchungu wa watoto wake, na bado ana hasira.
Oh.
Sema ana hasira. Hasira ikiwaka, vifungo hivyo vitakatika kama uzi.
Amen.
Utajipata magonjwa yametoka ghafla. Utapata wachawi waliokuwa na kula damu zako wamelala ni maiti. Ghadhabu ya Mungu. Haleluya. Anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ni Mungu anasema, wala atakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapungua.
Oh.
Maana mimi Bwana Mungu wako nichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Bwana majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia na kuumba Sayuni, nanyi ni watu wangu. Watu wa Mungu, nisikia haleluya.
Oh, Ragaba.
Habari njema ni anayekutafuta sio Mungu, anayetaka kuzuru sio Mungu. Na kwa sababu anayetaka kuzuru sio Mungu, nasema Mungu wako anamzuru. Mtu Anayeonea tumempa nafasi, lakini Mungu anasema anayeonea ghadhabu yake iko wapi? Kitu gani kinachomkera kwa watoto wangu? Haleluya! Ametoa ukombozi yeye mwenyewe. Yesu alikufa kwa ajili yako. Fikiria hii.
Oh.
Alijitosa kwa sababu ya dhambi yako, ili shetani asiwe na nguvu kabisa katika maisha yako.
Jesus.
Wengi tunasoma, wengi tunaona ECD, lakini ufahamu wetu ni zero. Asilimia kubwa hata moyo wako ukiona hapo unaona ni hadithi, lakini ingekuwa kweli ungeruhusu, kwa sababu hasira hii ni wewe unairuhusu, sio Mungu, ni wewe.
Jesus.
Usifikiri Mungu anairuhusu, ni wewe, kwa sababu Mungu alikufa kwa ajili yako wewe, na wewe ndio wakuruhusu hasira ya Mungu ingie ndani. Haleluya! Sasa Wakristo wengi hawajaruhusu hasira ya Mungu ingie ndani.
Oh.
Hawajaruhusu hasira ya Mungu ingie ndani. Yesu alipigwa, wanatoa macho, wanapigwa, wanashangaa, wanasema magonjwa tupo duniani, utaishije bila kuwa na magonjwa? Haya, hii tabu ni siku imepangwa, siku hazifanani. Nani alikwambia? Mwambie yako, nani alikwambia?
Nani alikwambia?
Haleluya.
Amen.
Hebu unashangaa hivyo hivyo, sisi tutakuwa tunaenda juu.
Amen.
Haleluya. Utakuwa unashangaa siku zote. Kama wapo binadamu na wapo matua hapo wanasherehekea uzima, kwa nini wasisherehekee uzima? Kama wapo matua watu hapo wanasherehekea miujiza, kwa nini wasisherehekee? Sema leo ni zamu yangu.
Leo ni zamu yangu.
Mshamba ni wewe, sio Mungu, wala sio mtumishi, wala sio watendakazi. Mshamba ni wewe. Hii ndio shule nzuri katika darasa la waaminio. Bwana asifiwe. Mwenye matatizo ni wewe. Kumtafuta kwako Mungu, hata kama unakuja kanisani kunaweza kuwa kuna matatizo katika ufahamu. Ni vizuri kaiambia akili yangu. Siku moja Yesu akaombea wanafunzi wake, akasema akili zao zifunguke. Paulo anasema macho yao yatiwe nuru, yatiwe nuru. Kwa nini? Utamzalisha Mungu bure, kumbe ni wewe unachelewa.
Amen. Jesus.
Usiniambie ombeni mtapewa.
Amen.
Hapo hapo. Sema hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwa nini wewe unasema mwaka kesho? Kwa nini wewe unasema Mungu atajibu anavyotaka? Ikiwa dua nataka kukuua leo? Bwana asifiwe.
Karabasanda bo.
Nataka kufikiria vizuri leo na akili yako itachange.
Ragabasanda.
Utoto utakufa.
Amen.
Makanisani kuna utoto mkubwa na kweli haiwekwi wazi.
Amen.
Wenye matatizo ni watu. Wenye matatizo namba moja ni watu. Amekuja kanisani lakini Mungu huyo hamwamini asilimia zote. Sasa nafikiri Mungu atakujibu? Fikiria Mungu atakujibu. Muulize yako, Mungu atakujibu?
Mungu atakujibu.
Usitoke, nawasha msumari kwanza.
Amen.
Hapa ndio pakukua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati lazima ukamate kweli. Na wewe upambane na kweli uliyosikia.
Amen.
Kwamba ili neno limetolewa na kama Mungu amesema, nani atakayesema tena? Yule mama alikuwa anatokwa damu akiwa amekaa, alifikiria uwezo wa Mungu na akaamini kwamba Mungu ni mponyaji.
Amen.
Na alipoamini basi akampendeza Mungu. Alibeba nguvu mpaka Yesu akasema mpaka nimeona nguvu zimeniisha. Ina maana Yesu nguvu anazo.
Amen.
Na unaweza ukachota tani yako kwa kiwango cha imani, kwa kiwango, kwa kiwango, kwa kiwango.
Cha imani. Cha imani. Cha imani.
Anasema umwogope binadamu atakayekufa. Haleluya. Na ukamsahau nani? Ukamsahau nani? Nataka umkumbuke Mungu yupo. Nataka umkumbuke Mungu anaponya.
Nataka ujue Yesu alipigwa kwa ajili yako. Haleluya. Huu uoga huu ndio watu wametafuta njia za mbadala na wamebeba sumu katika miili yao. Wameenda kufanya vitu vingine wakapata matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kweli wanaikwepa kweli. Mimi nishasema nitaivaa kweli na hakuna mtu wa kuniangusha kwenye kweli ya Mungu.
Amen.
Siku nilijua kweli nikasema, kumbe naweza nikaishi hata bila dawa. Usiniambie chochote mpaka leo.
Amen.
Siku unapojua kweli ndio uhuru wako hapo. Sidanganywe. Tatizo liko kwa Mungu, lipo kwa watu. Shule. Wekeza sana katika elimu ya Mungu. Wekeza sana katika elimu ya Mungu. Ikiwa yule Balaamu mchawi anakiri mbele za Balaki kwamba Mungu sio binadamu, ataseme uongo. Ni mchawi. Ina maana hata magonjwa anajua ukweli wa Mungu. Ina maana magonjwa, matatizo yamekaa ndani mwako kwa sababu mmepatana.
Amen.
Umepatana kwa namna gani? Umesema haya magonjwa ni makubwa, hayawezi kutoka. Hauhitaji ubembelezane na magonjwa, ukijua kweli yatatoka tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wameokoka miaka mingi, lakini hawana sura za wokovu. Wamejaza matatizo kwenye nyumba zao, na matatizo watakoyongwa mpaka Yesu anarudi, mpaka siku wamepata akili.
Amen.
John aliyopata akili.
Sagaba pramazagabo.
Hapa tunafunua, tunafumua fumua.
Amen.
Ukitoka mawazani nimekuta neno limenikomesha. Kwa sababu uzembe asilimia kubwa upo kwa nani?
Amen.
Kwa binadamu. Kama umepewa mamlaka, kwa nini unalia sasa? Kama umepewa mamlaka, nishasema hakuna siku ambayo shetani ataniliza. Yaani nishaongea, miaka inaenda. Na nilisema kwa walokole wazeefu wakasema tumuone. Wametunua macho, mimi nasonga mbele. Na wewe utasonga mbele.
Baba Mashanda.
Kama hautakuwa na vurugu za matata kwenye kujua kweli, ukabembelezana na matatizo, ukakutana na walokole dhaifu, mkaanza kuliwazana, mkaanza kupeana mioyo, mtapeana mioyo mpaka mtaishiwa, mtabaki na filigisi tu. Lakini kweli ipo, itawaacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amesema nitoe msumari.
Amen.
Yaani mpaka, unajua neno la Mungu ni upanga. Cha kwanza likukate wewe ili adui atoke ndani. Wewe ndio unaelewa wachawi. Wewe ndio unaelewa magonjwa. Mungu amesema tulia, jiulize, umemsubiri Mungu? Wamngojao Bwana hawataaibika.
Sagaba.
Wewe ni champaluzi, hauna utulivu kwa Mungu. Ni champaluzi anayefanana na mzinzi. Niongee neno zito kwa sababu leo natoa msumari wa moto.
Amen.
Unafanana nani? Sema kwa sauti. Wewe unasema Mungu ni bwana wako, kumbe una mabwana wengi. Una madaktari ni bwana zako. Sema ndio mzee. Leo tunatoa msumari wa moto. Haleluya. Daudi anasema Bwana ndio mchungaji wangu, sina mwingine tena. Hiyo ni kome, sina Goliath akija atachinjwa. Basi Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sasa jiulize, una mabwana wangapi? Na kanisani unasema Mungu ni bwana yako, na tena huku tena Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wakristo wengi wanajiliwaza na elimu na wamepotea. Elimu ya Mungu inajitegemea. Mungu ajichanganye na wanasayansi. Nataka ujue huo ndio ukweli. Kuna watu ambao wanafanana na wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wanafanana kabisa, yaani kwa staili zao. Kwa nini hawajasimama kwa Mungu? Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unaelewa maana yake? Yaani Bwana ndio top,
Amen.
sina njia yoyote na shetani hauniui.
Amen. Sagaba.
Wakati Goliath ameinuka, haukuona Daudi alienda kwa singanga yote akamwambia nakujia kwa jina la Bwana. Hebu jiulize, magonjwa unajia kwa jina la nani?
Amen.
Wengine ni kwa jina la paracetamol. Hey.
Leo utalijia kwa jina la Bwana wa majeshi, linatoka na linakufa. Ukweli umefichika. Mimi hapa nasema kweli,
Rusha
wala Mungu hajakwambia utafute njia mbadala. Unahangaika tu, ni kuhangaika. Sema ni kuhangaika. Hii ndio ukweli, na ukweli utasimama. Maneno yenu yatapita na madaktari wenu na hao wa wapi wale liondo, lakini neno la Mungu litasimama. Yes, litasimama.
Lete
Mtasema, mtajiliwaza, lakini neno la Mungu limetosha. Neno la Mungu linatosha. Ingia kwenye neno la Mungu. Dada anasema onjeni muone Bwana alivyo mwema.
Amen. Asadaba.
Ikiwa Mungu atakuwa topu juu ya maisha yako, matatizo yataisha. Lakini bila hivyo watakunywesha mpaka mavi. Ndio lugha nzuri, watakunywesha kabisa.
Rago badaga.
Kama Mungu hajawa namba moja na wa mwisho katika maisha yako, utakula takataka. Watakwambia hapa kuna majibu hapa. Haleluya. Hata ninaposema hivyo watu walishalishwa vitu hivi. Wamekula sana sana, sio kidogo. Wamekula dozi za uchafu wa namna hii. Kwa waganga wa kienyeji, si wapi. Na umesikia vimekuja vinini? Twende pale tukajaribu. Imekuja mashine sisi na umekuja hapa hakuna hata siku hii. Kama una mchungaji wako anakufundisha hivi, nasema amechemsha. Cha niseme ukweli.
Wow, karabosanda bosaya.
Watu hawakai kwa Mungu leo, lakini wapo makanisani. Umesikia tatizo hilo, kajaribishe pale. Wewe jaribisha tu, utafia pale. Lakini wanaobaki na Mungu hawajaribishi.
Amen.
Nasema hawajaribishi. Nasema hawajaribishi. Nasema hawajaribishi.
La
Hatujaribishi sisi hapa. Hapa hatujaribishi. Tumekuja tupone.
Amen.
Haleluya. Vipimo vya Mungu hata siku moja tuseme hii hapa imeshindikana. Haipo. Yeye ndiye aliyekuumba. Anakujua vizuri. Lakini akili za watu Mungu anayemjiulize. Useme Mungu ana, kwa sababu hapa ni roho anayeongea tena kwa hasira. Jiulize ni siku ipi ukabaki na Mungu na Mungu akakuacha. Daudi anasema toka nimekuwa sijaona mwenye haki.
Ameachwa.
Kumbe wewe ni mjeuri. Na ujeuri wako uko wapi? Unamfanyia usanii Mungu. Unasema Mungu ni Bwana, lakini una mabwana wengine wako 70 wako nje huko. Haleluya. Kama Mungu atakuwa Bwana juu ya maisha yako, nasema hapa hapa unapona.
Amen.
Unapona umaskini, unapona magonjwa, unapona laana.
Amen.
Haleluya. Hatujafika hicho kiwango. Kanisa tunahitaji kufika hicho kiwango. Tunahitaji kufika hicho kiwango. Hayo majira sio ya kuliwazana, sio majira ya kufarijiana, ni majira ya kukamata kweli.
Asante Yesu.
Na kweli iko wapi sasa? Kwa Mungu.
Ragabos.
Madaktari wanakuliwaza. Huu ni ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wamefundishwa hizo lugha za kuliwaza. Haleluya. Anakuliwaza mpaka mtu anaishia pale pale. Sasa daktari, niangalizie huyo mtu. Sio Mungu yeye. Sio Mungu. Hapa ndio mahali pako ambapo kila tatizo lililoshindikana linawezekana leo. Anayeamini leo anatoka kwenye matatizo. Ni si haleluya. Mbona haleluya imekonda?
Ragabosanta.
Haleluya. Nasema anayeamini ya kwamba tatizo lake linaisha, nisikia haleluya. Unavyosema hivyo tatizo lako linaisha. Nasema ndio linaisha. Nasema linaisha. Nasema linaisha. Nasema linaisha. Nasema linaisha. Mungu anawatafuta Watu watakaoibuli kweli yake bila kuchanganya. Amechoka na watu wanaochanganya habari. Ndio maana Mungu anataka kukuinua.
Amen.
Amechoka na habari za watu wanaojichanganya. Watu watamuona vipi Mungu wako kama unajichanganya? Watu watamuona vipi Mungu wako? Ni nani utakayemshuhudia katika maisha yako? Utashuhudia kwamba ni yule, ni yule, utashuhudia yupi? Yule mganga ndio anasema ameniponya? Ndio maana unakuta kuna Wakristo ambao wanadhoofisha wenzio wanaposimama kwa imani. Ni hatari ukakutana na mtu mwenye njia za mbadala, usikae naye, atakuua kiimani, kwa sababu hana stamina, hamjui Mungu. Wewe unafikiri anamjua Mungu, kumbe ni poyoyo, ni kivuli. Sema ni kivuli. Changamoto ikija utaona na njia zake. Na baada ya kumwambia si ujaribishe njia hii, baada unasema sasa huyu ambaye amenitangulia anasema nijaribishe hii, kumbe kuna shida hapa eh. Haleluya. Nakupa ukweli, simama na nafsi yako. Waliosimama na Mungu hawajawahi kuaibika. Waliosimama na Mungu hawajawahi kuaibika. Na leo hautaibika. Na leo hautaibika. Na leo hautaibika. Ni siku ya Bwana leo.
Amen.
Sema siku ya Bwana. Sema siku ya Bwana. Sema siku ya Bwana. Nataka kabla hujakaa mwambie Baba, kwa hasira yako, kwa ghadhabu ifurikayo, mkomesha adui juu ya maisha.
Amen.
Na wewe mwenyewe utamke, kwa damu ya Yesu niko ndani ya nyumba ya Bwana. Ilikuwa ni salamu hiyo.
Amen.
Hiyo ilikuwa sasa tunazama ndani.
Salamu. Amen.
Salamu tu hiyo, shetani amekufa. Hiyo salamu shetani
Amekufa.
Faida za kufunga na kuomba. Nataka niende speed. Faida za kufunga na kuomba.
Amen.
Waliofunga nisikie haleluya.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Wengi hawajui kufunga ni nini. Ndio maana wanacheza na kufunga. Lakini ukisikia faida za kufunga, najua utaanza kufunga. Faida za kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kutakufanya umwabudu Mungu katika roho na kweli, ama umtumikie Mungu katika roho na kweli. Ina maana kuna nguvu ya mwili inaozuia watu wasimtumikie Mungu katika roho na kweli, ama wasimwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapofunga unaifunga ile nguvu na roho yako inaanza kutanuka. Kwa hiyo unaanza kujua mambo ya rohoni. Wapo wengi wanaojua mambo ya mwilini kuliko mambo ya rohoni, na ndio maana wanapata matatizo makubwa. Ukijua mambo ya rohoni, hakika vita vyote katika maisha yako utashinda. Kwa nini? Kwa sababu vita vyote vina chanzo katika ulimwengu wa roho. Kinachotokea katika mwili wako kimetoka katika ulimwengu wa roho. Ukiwa umefunga, haleluya, macho yako yatafunguka, yaani utaanza kuona mambo ya ulimwengu.
Amen.
Sema wa rohoni.
Waloni.
Sema wa rohoni.
Waloni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanapokea tu matatizo, lakini hawajui yametoka wapi. Na kwa nini wanaogopa? Kwa sababu hawajui yametoka wapi. Lakini ukijua, na mara nyingi Mungu anapokuonyesha kitu atakuonyesha udogo wake. Mungu alipomuonyesha Daudi Goliati, akamuonyesha udogo wa Goliati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Luka 4:4 anasema, nataka tujifunze kitu katika Luka hapa. Fungua na mimi Luka 4. Watu wengi leo hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, ila wanaabudu chakula, wanaabudu fedha.
Wanaabudu vinavyoonekana ambavyo Mungu anaviita ni sanamu. Luka 4:4. Shetani alimjaribu Yesu akiwa katika masafa ama katika mfungo. Biblia inasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameahirisha mambo ya Mungu kwa sababu ya mkate? Kuna watu wanafikiri wanamtafuta Mungu, kumbe wanatafuta mikate kwa sababu ya shida katika roho zao. Badala ya kumtafuta Mungu wanatafuta mikate. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya miili yao. Sasa ungekuwa wewe hapa, shetani anakuambia kwenye njaa, haleluya, jibu na jibu na.
Amen.
Ndio hapo nashangaa mtu amekimbilia hapa mara ambapo sio, na amemwacha nani? Tuendelee ule mstari, utaelewa nachongea, utaelewa vizuri. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Shetani hakuacha hapa, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dakika moja. Watu wangapi leo wameacha kwenda kanisani kwa sababu kuna mtu fulani hata akimpigia simu ni siku ya ibada, kwa sababu ya mkate anamfuata, nisindikize huko, anamfuata. Wapo wengi sana.
Amen.
Kwa nini? Nguvu ya mwili. Anaangalia mikate, hajafunga mwili wake. Mtu aliyefunga mwili wake hauwezi ukamwendesha, anamjua Mungu wake.
Amen. Asante.
Nimefunga kwa ajili ya Mungu, kitu gani kitanitamanisha?
Amen. Thank you.
Mtu hata asiyefunga ana matamaa.
Amen.
Hata kama ufungi hapa, ninakuita ni mwenye matamaa.
Amen.
Na kwa nini ufungi? Kwa sababu una tamaa za nani? Sema za shetani.
Za shetani.
Sio unafupisha bwana, nitakufundisha utajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia hataishi mtu kwa mkate tu. Ilikuwa ni kesi kwa wengine. Kama huyu roho yake ingekuwa iko chini, mwili wake uko juu, angeanza kuhangaika pale. Ndio pale umeenda kukopa madeni, leo wanakukwida. Haleluya.
Amen.
Ukatamani vya kutamani. Sema nikatamani vya kutamani.
Nikatamani vya kutamani.
Ungekuwa umefunga mwili wako ungezuia, na roho yako ingeanza kuona maisha yako halisi, kwa sababu maisha halisi yapo ndani, hapo nje. Amevaa siana, amevaa fashion, lakini wewe ukikaa katika roho unaona fashion zako zinakuja,
Amen. Ragaba
wala hata hauna haraka.
leke tarabosia
Amen.
Unaambia waache wavae, kwa sababu mavazi yangu mimi yanaandaliwa, hayo sio yenyewe.
Amen.
zagainana likana.
Lakini nguvu ya mweza, usipovaa wewe utaonekana sio mtu, utaonekana umeshindwa, mtaonekana nyinyi mjini mmekuja kuchekesha. Sasa kopa ili tuendane sawa. Ni nguvu ya mwili hiyo. Nionyeshe watu ambao wafunge, takuonyesha nguvu ya mwili inawasumbua. Wamejipata wameingia kwenye madeni kwa sababu ya nguvu ya mwili. Haleluya.
Amen.
Jirani ameleta jogoo na wewe unasema na mimi nitaleta jogoo. Wewe na bwana yako mnafanya kazi ipi? Unajua kazi yake hiyo? Mmefika hiyo size? Bado hamjafika. Jogoo mtakula wa nani sasa? Mtalipa baadaye. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya mwili. Mtu ambaye yuko rohoni, ukiona watu wanashindana shindana, kwanza ni wafupi wote,
Amen. Asante Jehova.
ni wafupi. Na shida iko wapi? Mwili.
Amen.
Na usijidanganye, hautaupoza mwili wako mpaka Roho Mtakatifu ameingia ndani, kwa sababu mwili una matata.
Amen.
Wagalatia anasema mwili na roho vinashindana, lakini anatushauri eneneni kwa roho, hamtatimiza tamaa za mwili.
Amen.
Asante Jehova.
Kwa nini hutaki kufunga?
Amen.
Ragabosanda ya baba.
Kwa nini hutaki kufunga? Ikiwa tumbo lako limesema mimi siwezi kufunga, ina maana gani? Haleluya. Mimi siwezi kujizuia, ndio maana yake.
Huwezi kujizuia, ina maana wewe ni shetani. Na shetani hawezi kumzuia shetani mwenzie. Tunaelewana?
Amen.
Ukishindwa kuzuia mwili wako, usijiloge kumzuia shetani. Shetani anakuambia wewe ni jamaa yangu, wewe ni jamaa yangu, unanizuia vipi? Haleluya.
Amen.
Ikiwa hauwezi kuzuia mwili wako kwamba leo sitoki nje, na kweli sitoki nje, basi hauwezi kumzuia shetani hata siku hii
Amen. Moja.
Mkristo hata ambaye hana maisha ya kufunga, kwamba leo nimeamua kitu fulani, nimeamua, anapelekwa na mwili, huyu ana matatizo makubwa sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakuwa wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Jesus.
Wengi wameabudu watu, wamemwacha Mungu kwa sababu ya mikate. Wengi wameuza hata huduma zao kwa sababu ya mikate. Je, alimwonyesha Yesu miliki zote. Tumesikia watumishi wangapi wamefanya vitu vya ajabu, wameingia Freemason kwa sababu hii. Shetani anamuonyesha nini? Mikate. Na kwa sababu mwili unatamani ile mikate, na huyo mtu sio wa kufunga. Mtumishi wetu wa kufunga hauwezi ukamtoa kwa Mungu hata siku hii.
Amen. Asante Bwana.
Na hata wanaoenda Freemason ni watu ambao hawafungi. Sema hawafungi.
Hawafungi.
Hawafungi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mkristo ambaye analukaluka ni Mkristo ambaye hafungi. Ikiwa utadhibiti mwili wako, unampa nafasi Mungu kuendesha maisha yako.
Amen.
Ikiwa utaweza kufunga mwili wako, unampa Roho Mtakatifu aendeshe maisha yako.
Amen.
Kuna wakati utaanza kuamliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakuamlia mambo mazuri yenye kibali, yaliyobeba baraka, yaliyobeba heshima, yaliyobeba utukufu, sio mambo ya aibu.
Amen.
Mwili unakupeleka kwenye mambo ya aibu.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Mtu hata siofunga ni mlafi, alafu tena ni mchoyo. Mtu asiofunga ni mlafi sana, na mtu mlafi mara zote ni mchoyo. Haleluya.
Amen.
Ni mlafi, ni mchoyo. Kwa nini? Kwa sababu hafungi. Hizi roho zinatembea mwake. Ukisoma katika Isaya 58 na mstari wa 6 utaiona hii. Isaya 58 mstari wa 6 anasema hivi, 58 na mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula? Unaelewa mstari? Ukirudi sita anaanza, je, saumu niliyochagua sio namna hii? Ameanza kufungua vifungo vya uovu, anakuja kuongea na kukufungua kutoka kwenye ulafi, kwenye umbinde.
Amen. Jesus.
So kuna ugumu fulani hautatoka mwako mpaka umeanza kufunga.
Amen.
Kuna muda akitoa kitu hata 200 hawezi akatulia, moyo unalipuka. Nimempa yule hela sasa shilingi ngapi? Anashindwa hata kusema. Wakisema 200, lakini moyo unalipuka ndani. Amempa $2, sio dola za Kimarekani, za kibongo. Haleluya.
Amen.
Kuna muda akitoa kitu, sio ni roho imeingia hiyo, na hiyo roho hautaitoa mpaka umefanya nini?
Jesus.
Ukianza kuzuia mwili, kuna mtu mwingine anachukia tu, eti mtu amependeza mbele yake, wewe unafikiri ni mzima huyo?
Sio mzima.
Wala hata hajamkanyaga, hajamwagia maji, lakini mdomo umetutumka huko hivi.
Amina. Amen.
Anaenda nyumbani, pressure imepanda.
Amina.
Na jirani yake amependeza. Ni ugonjwa huo.
Amen.
Ugonjwa utakuua.
Amen. Jesus.
Usipouzuia mwili, hivi vitu hauwezi ukaviweza.
Amen. Amen.
Kuna watu mpaka wao wanalia, au analia nini? Haleluya.
Amen.
Analia nini? Hajampiga huyo mtu. Jamani, bila kufunga hizi roho hauwezi ukatoa.
Amen.
Anashindwa kulala kabisa. Mwenzio labda amechumbiwa, ikosa.
Amen.
Atakosa amani. Haleluya. Lakini mtu wa kufunga atasherehekea na yeye.
Oh. Amen.
Atampelekea na zawadi.
Baba, Brahma Zagabo.
Atasema Mungu ametenda, zamu yangu inakuja.
Thank you, Lord.
Anafurahi kabisa.
Amen.
Lakini bila kufunga, nakwambia utapata kiseyeye kabisa.
Amen.
Utaanza hata kutetemeka. La, imekosekana kabisa. Moyo una shida, moyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unapaswa kufunga. Unapofunga utakuwa na mamlaka. Mwili ukitaka uchukie, unamwambia unachukia kwa sababu gani?
Amen. Sagaba.
Mwili unanyamaza, za samawani, samawani. Haleluya. Ukitaka unachukia kwa sababu gani? Amekukanyaga. Unamwambia we mwili acha ushamba. Sasa hiyo ni roho yako imekuwa. Haleluya. Wewe unaweza kuchukia mpaka unalia. Eti mwenzi amevaa Orlando. Hey, ni shida hii.
Amen.
Upo kanisani hata maombi yameisha. Ukimwona hivi upako unaishi. Ageuka shatabalakoza, akija hapa.
Amen.
Utajibiwa lini sasa?
Amina.
Haleluya. Lakini kama unaweza ukafunga, unaweza kuambia mwili tulia.
Sagaba, Brahma.
Tena ukikwambia, unaambia mwili sasa nakukomesha. Wewe unaona wivu, mimi naenda kupeleka na zawadi. Mwili unakuta machepele yote umekwisha.
Asante.
Hivyo ndio unakuwa kiroho.
Amen. Mama mama.
Kuna watu wana uchungu, uchungu balaa ndani mwao.
Amen.
Sio kwamba watu wamewapiga, hapana. Ni shida ya mwili tu. Haleluya.
Amen.
Ni shida ya mwili. Ni shida ya mwili. Yaani akiona tu kitu fulani ni kama amepitwa, basi shida imeanza, vita.
Amina.
Akisalimia anaitikia pembeni. Tena shortcut. Mwenza na mwenza ni nini? Asema usinifuatilie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba anakufuatilia, anakusaidia.
Amen.
Kwa sababu umeshaingiliwa na dudu mtu.
Amina.
Yaani sio mtu, limekuwa dudu. Kuna watu hapa ni madudu, mpaka wakifunga ndio dudu mtu unatoka. Huo dudu mtu unatoka katika jina la Yesu. Nasema unatoka katika jina la Yesu. Mtu asiyefungwa anavutwa kama ng'ombe inayoendwa machinjioni. Yaani usipokuwa mtu wa kufunga utainama kwa mbwa, utainama kwa mchinja chinja.
Amen.
Wewe unafikiri ni mtu, kumbe ni mchinja chinja. Anaenda kuchinja na wewe unasema hata tukasherekee, kumbe anaenda. Unaona hatari hiyo? Hebu tusomee habari katika Mithali utajua. Mithali 7:22. Mithali 7:22. Soma hapo Mithali 7:22. Labasakatu. Jesus, Jesus.
Mithali 7:22.
Hebu sikilize huo mstari, twende.
Huyo anafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni.
Unaona, anafuatana naye kama ng'ombe inavyoenda maji, lakini lengo yake anaenda kusherekea.
Machinjioni.
Kumbe sio kusherekea, anaenda kuchinjwa. Mtu asiyefunga hajui kinachoendelea mbele. Lakini mtu anayefunga roho yake na akili anaweza kapima, huyu mbona ni mchinja chinja huyu.
Amen. Asante. Amen. Asante Bwana.
Mabinti wengi walishaenda na machinja chinja kwa staili hii.
Amen.
Na wanaume wamechukua machinja chinja kwa staili hii. Kwa sababu ya kule kwa nguvu na hii nguvu za mwili. Sema nguvu za mwili.
Nguvu za mwili.
Akiona anaabudu randa kosa tada dedebusha dararara. Oh, kale nimepata. Kumbe ni mwili unasema umepata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ni ishara na maajabu.
Na
Siku tatu sura imechange.
Father makofi.
Haya ndio wewe. Haya ukunijua vizuri. Utasoma namba hii bado.
Jela.
Mzee anapiga na makofa na hey, unasikitika ili wewe subiria kidogo. Haleluya. Ndio mambo yanaendelea.
Amen.
Father forget.
Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu za mwili. Lakini mtu atakayefunga roho yake inakuwa na anaanza kuona.
Amen.
Mungu aweza akakunyima.
Amen.
Wanaomngoja Bwana hawataaibishwa.
Amen.
Anasema watapokea nguvu mpya.
Amen.
Hii nguvu mpya itakupa kuona unapomngoja Jehova Shama. Anakuja anamwambia wewe ni tapeli, wewe ni tapeli, songa mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Mwingine hata kusogelea. Unajua ukitoka umefunga unabeba nguvu ambazo sio za kawaida.
Amen.
Majangili wanatoroka.
Amen.
Akijaribu tu ukigeuka anasema samahani, sio wewe.
Amina.
Nilifikiri hata sura yako ina change.
Amen. Jesus.
Yesu sura yake ilibadilika wakati yupo kwenye mfungo.
Amen.
Musa sura yake ilibadilika wakati yupo kwenye mfungo, mpaka watu walimuogopa, mpaka anajifunga kitambaa, watu wanalia, wanaogopa. Wewe unafikiri nyamafu itakusogelea?
Hapana.
Oh, Karabasanda wakuyara.
Ingia mtindo wa kufunga mpaka machawi atakuogopa.
Asante.
Linakuamkiaga tu asubuhi, shikamo shikamo, kumbe likisema shikamo linapalanganywa biashara yako. Siku ile imekuta umefunga ile linasema shik.
Amen. Asante.
Mwendo mrefu unatoka na upako leo.
Amen. Asante Bwana.
Siri ya kufunga ni nzuri sana.
Amen.
Haleluya. Roho yako inaanza kuona. Mungu anaanza kukufadhili kwa macho. Mwanangu, umeona hiki kitu ambacho watu wanachobokea, wewe unasema sioni kitu hapo.
Amen. Amen. Asante.
Mimi sioni kitu, naona matapara tu hapo. Mimi naona ni wasiboi tu.
Amen.
Wengine wanagombaniana, anasema ni mtu, wewe unaona.
House boy.
Haleluya. Watu wengi maisha yao yameshanjana kwa sababu kile wanachokifuata kumbe inatakiwa kiname mbele yako.
Amen. Asante.
Kufunga mara zote kutakufanya uabudu Mungu, na unapoabudu Mungu vitu vyote vitakuabudu wewe.
Asante Jehova Nisi.
Wengi kwa ajili ya mkate, tamaa. Shetani, unajua mtu yote ambaye hafungwi anafananishwa na samaki anayewindwa ama panya anayewindwa. Sema anayewindwa. Akiona nafikiri chakula, lakini asijue ndani ya chakula kuna mtego. Sasa roho atajua kwamba ndani ya huu shuhuda una mtego, sio kwangu, na ukansel.
Amen.
Amen.
Peupe tu umpate fala, sio mimi.
Amen.
Tena mbe tena umpate fala atakayeshoboka naye, mimi sipo, nimekuona wewe ni mjambazi.
Amen. Amen. Thank Amen.
Umeshinda vita.
Oh.
Kuanzia leo hautategwa.
Amen. Asante.
Kila mtego unaokuja mbele yako utauona.
Asante.
Hata kija mtu katika nyumba yako utamuumbua peupe. Pokea nguvu leo katika jina la Yesu.
Asante Jehova.
Inakusalimia mikono mirefu, kumbe imeweka vitu ndani.
Amen.
Kisalimiana nacho tu kina safari kitaogopa moto.
Amen. Asante.
Ukiweka mkono hapa, sema fire. Ukifungwa unatoka na fire.
Amen.
Unatoka na moto leo. Unatoka na moto leo. Shetani akamchukua Yesu, akampeleka juu, akamwonyesha miliki zote.
Oh.
Ukinisujudia nitakupa. Akasema mshamba wewe, imeandikwa wa kumshuhudia ni mmoja, wa kumsujudia ni mmoja, naye yuko wapi? Juu. Wewe uko chini, uko chini ya miguu yangu. Haleluya. Wangapi leo Hata wapo hapo wameinama kwa watu.
Amina.
Wameinama
kwa watu.
Daniel akasema, wewe mfalme pamoja na ufalme wako, wewe nakuona mbele ya Mungu wangu ni katoto kapo kwenye nepi.
Amen.
Hata sisikii maongezi yako.
Oh, wow.
Akajaribu aongee kibezi, akae kwenye kiti kikubwa. Nikipiga filimbi mzame pale, msipozama taleta tawatupa wapi?
Kwenye tanuru la moto.
Akaongea neno moja, hamna kujitetea.
Amen.
Akaambia hapo hatuingii.
Amen.
Wewe tupeleke tu.
Amen. Oh, Jesus.
Unaona power hiyo? Haleluya. Daniel alikuwa ni mtu wa kufunga.
Oh.
Alipoingia kwa mfalme akasema, siri hivyo misosi ya siri, acha nile mtama. Angalia nguvu alizotoka nazo. Huyo mfalme analeta mawenge, amepata shida, anamfuata Daniel.
Amen.
Unaona? Lakini Daniel angekuwa ni mtu wa mwilini, angeinama pale. Alikuwa na maombi.
Oh.
Ana kazi kubwa kwenye ule ufalme. Daniel alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa watu watatu katika ufalme. Tunaelewana?
Amen.
Fikiria alikuwa na majukumu mangapi? Lakini alikuwa anaenda kufanya maombi mara tatu kila
siku.
Wale wakajaribu wamshtaki. Kwanza walijaribu wamtafute kiuchawi, walishindwa. Mtu anayefunga hautamloga hata siku moja.
Amen.
Mtu anayefunga anasawazishwa na nguvu kama za Samson.
Amen.
Kifunga kamba iwe mbichi, iwe ni mnyororo, anapodamka tu vinakatika.
Amen.
Ukifunga geti, yeye ananyamua ile geti.
Amen.
Anapeleka kilimani, sio kwenye mteremko.
Amen.
Mchawi yoyote ukitoka hapa, Alikuwa anakaa kwenye mlango wako.
Amen. Amen.
Nasema leo ni majivu.
Amen.
Unaamini?
Amen.
Watu bado hawajaamini, watakutesa watu. Ili somo ukiingia, kuna siku utajifungia ndani na utasema sasa napambana.
Amen.
Nafanya nini?
Napambana.
Utawapoteza.
Amina.
Waliokunyima usingizi utawazika.
Amen.
Waliokukula utawala.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akawaka, lakini Daniel akasema mimi sikuogopi.
Amen.
Kwa nini? Roho yake ilikuwa inamwambia. Na Daniel alikuwa anajua huyu mfalme atakuja kwangu.
Amen.
Huyu mfalme atakuwa houseboy wangu.
Amen.
Na kwa mujibu wa Biblia anasema wafalme watakuwa manyanya wetu. Mayaya, sema mayaya.
Mayaya.
Sema wajakazi.
Wajakazi.
Simeandikwa hivi. Unaelewa maana ya mhudumu? Eh? Anasema wafalme watakuhudumia. Hajaandikwa katika Isaya?
Imeandikwa.
Haleluya. Na kweli Danieli amevikwa nini? Cheni na mfalme. Na mfalme amepiga magoti. Haujasoma baba? Amepiga magoti, tena anaandika nyaraka. Hakuna Mungu wote asiye mwinua Mungu wa Danieli, na anakula panga.
Jesus.
Unafika hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Uanze kufunga. Umemdhalilisha Mungu kwa sababu ya nguvu za mwili. Umeinama sehemu ambapo sio pa kuinama, kwa sababu roho yako haijachota vitu kutoka wapi? Haleluya. Leo unachota hiyo nguvu. Leo unachota hiyo nguvu. Leo unachota hiyo nguvu. Leo unachota hiyo nguvu katika jina la Yesu. Waliofunga nisikia haleluya.
Haleluya.
Waliofunga nisikia haleluya.
Haleluya.
Soma Luka 4:10 anasema akarudi ali amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Habari zake zikaenea. Akarudi ala amejaa. Utarudi umejaa leo.
Amen.
Utarudi umejaa leo. Utarudi umejaa leo. Utarudi umejaa leo katika jina la Yesu. Sehemu ya pili, faida ya kufunga, kunafungua vifungo vya uovu. Tuseme pamoja,
Vifungo vya uovu.
Vifungo vya uovu vinasimamia nini? Maombolezo 5:7, baba zetu hawapo walitenda dhambi na sisi tumeyachukua maovu yao.
Kuna uovu ambao unatesa watu leo wa nyumba za kwao, hautautoa ule uovu mpaka umeingia katika kufunga. Babu wa babu yako alikuwa anatambika, kuna kanuni ambayo imekamata ile familia, kuna matatizo ambayo yanatoka kwenye hicho kizazi kwa sababu ya nini? Ya uovu. Na uovu hautautoa mpaka umefunga na kuomba. Sema tena, kufunga na kuomba. Yesu alisema ila hili haliwezekani, bali sema kwa kufunga na kuomba. Tusomee Maombolezo kwa sauti ili watu wajue. Niongelee hapa vizuri. Haleluya. Maombolezo 5:7. Mwingine atufungulie Wafalme wa Kwanza 11:11. Yes, twende.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ishia pale. Wengi wameokoka leo, lakini matatizo yao ni ya familia ya kwao. Kwa nini? Hataki kufunga na kuomba. Unapookoka sio kwamba umemaliza, unaingia vitani. Kwanza kuiruhusu ile damu ya Yesu itakase. Wapi? Kuna mahali unahitaji toba, na hii toba lazima uifanye ukiwa katika masafa. Hauwezi kufanya toba afu wewe ni boss, umeshiba, umbe Baba nisamehe. Haleluya.
Amen.
Sio, haujabeba mzigo wa ile dhambi. Anasema baba zetu hawapo, wamechukua, sisi tumechukua tena maovu yao. Ndio maana kuna watu wengi ambao bado wanafanana na nyumba za kwao. Wameokoka bado wanafanana na mizimu ya kwao, na mizimu inamwendesha huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu hajavunja ule uovu wa nyumba ya kwao, hajavunja ule uovu wa nyumba ya kwao. Jiulize, unafanana na Waebrania
Unafanana na Waebrania
au unafanana na watu wa kwenu? Kama unafanana na watu wa kwenu ni shida na hutapona hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Kuna uovu. Wengine hapa baba zenu walimwaga damu za watu, hizo damu zinalia mpaka leo, na zimeapa ya kwamba na nyinyi mtakufa. Na usipoingia kwenye hii toba, kwenye hii mfungo, matatizo yatakupata.
Amen. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wangapi walishaokoka na wamekufa vifo vya polisi katika familia zao? Umesikia wangapi? Isili hawana. Haleluya.
Amen.
Hasira ya Mungu inawaka mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Hiyo inajulikana. Tusomee Kutoka niliyokuambia. Soma hiyo, ni vizuri ukasoma ukaelewa Mungu. Kuna watu bado hasira ya Mungu ipo katika maisha yao pamoja na kwamba wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wa baba zao, na wenyewe wamekataa kuingia kupatanisha nyumba yao na damu ya Yesu. Kutoka 24:5. Kutoka 25, mwingine afungue Wafalme wa Kwanza 11:11. Kutoka 25, acha nisome 4 na 5. Neno la Mungu linasema hivi: Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nani anajua hesabu ya kizazi cha tatu? Hesabu yako unaijua? Kizazi kimoja kina miaka 100. Sawa? Na kizazi kinaenda mpaka cha tatu. Mpaka cha ngapi?
Cha tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambacho tulipiga mahesabu siku ile, inakuja ni hesabu ya kwamba 100 mara ngapi?
Mara 3 ni ngapi? 12. 12 mara 100 inakuja ngapi? Ha? Wana mahesabu hapo hapo. Kizazi kimoja kina miaka 100. Yaani wewe mpaka umefika hapo kizazi, anasema mpaka cha ngapi? Cha tatu mpaka cha ngapi? Cha nne, si ndio? Kizazi kimoja kinachukua miaka mingapi?
100.
Miaka mingapi?
100.
Vizazi vinne vinachukua miaka mingapi?
400.
Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka mingapi?
400.
Sasa unaweza kujiuliza, wewe ni kizazi cha ngapi? Na katika hicho kizazi nyuma wazazi wako walifanya nini katika maisha yao? Kuna vifungo vya uovu. Wengine ni wazinzi kwa sababu ya roho zile. Zinatoka wapi? Kwenye vizazi. Hata hii hesabu sio 400, tulipiga siku ile ni 2400. 2400. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua hii hesabu tufungue Mathayo tunapomalizia, labda itatusaidia kujua. Wengi hawaandiki na hawakumbuki. Nilifundisha, ilikuwa ni usiku ule, nikafundisha hiki kizazi. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo. Sasa nataka tuende kwenye vizazi 17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu na Daudi ni vizazi 14. Umeelewa? 10 na ngapi?
Na 4.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Sasa ufanye hesabu yake. Hawa wana wa Israeli walikombolewa na Mungu kwa sababu Ibrahimu alimtumikia Mungu. Umenielewa? Na tukasema ingekuwa Ibrahimu ametumikia mashetani, kizazi hiki mpaka cha 14 wangeteseka. Unaelewa sasa manake? Sasa angalia, kizazi chako kilitumikia Mungu ama mashetani? Unahitaji mfungo, mtu wangu, hata zaidi ya tunaokuambia. Hiki ni chuo tu. Lakini unahitaji uende zaidi kibinafsi kwa ajili ya familia yenu. Iangalie nyumba yenu, acha kujivunga.
Amen.
Mambo hayatatoka, mambo hayaendi, ingia kwenye mfungo.
Amen.
Amen.
Asante.
Funga hata siku 40 ikiwezekana.
Amina.
Kuna matatizo hapa hayatatoka mpaka siku Ni vizuri nikufundishe vizuri.
40.
Amen.
Kuna mfungo unahitaji uende siku ngapi? Hiyo nila wajishebedue, jipake wanja, utafia barabarani. Kama walikuwa wanafia barabarani, na wewe utakuja ufie barabarani. Haina mchezo hii. Haina mchezo hii. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua haina mchezo, wewe soma Agano la Kale. Soma mambo aliyotenda Ahabu. Kizazi chake kiliteseka. Kiliteseka kizazi chake. Haleluya.
Amen.
Kizazi chake kiliteseka mpaka watoto wanauawa bila makosa. Nini? Uovu wa baba yao. Haleluya. Kama hakutakuwa mtu atakayesimama kwenye familia ambayo walikuwa wanatambika, basi kama ni uzinzi utaendelea, kama ni umaskini utaendelea, kama ni vifo vya mapema vitaendelea, mpaka mtu atakaposimama aingie kwenye mfungo, aingie kwenye toba na aruhusu damu itakase ile.
Amen. Asante Jehova.
Malizia Wafalme kama umepakuta. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa kwanza 11:11. Mbona mko slow? Acha nisome mwenyewe niko speed. Rabashanda rabasa. Wafalme wa kwanza 11 na mstari wa 11. Unisikilize vizuri. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagizo yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaulalua ufalme wako usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Unaweza ukaona sasa alipona kwa sababu ya baba, lakini amefanya maovu, maovu yanasubiri watoto wake. So alipona kwa sababu ya baba. Sasa Daudi angefanya tofauti. Haleluya. Asingemtumikia Mungu ilikuwa ni danger. Hata kama hajafanya kosa ilitakiwa apigwe. Mungu anatamani akupiganie, lakini kanuni yake iko hapa. Akusamee maovu yako yote, akuponya
magonjwa yako yote.
Tuendelee. Anasema nami nitampa mtumishi wako, walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Nitalalua utoke katika mkono wako, mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja. Unaelewa maana ya kabila moja? Hebu nisikilize. Israeli kulikuwa makabila 12. Hii ina maana mfalme Sulemani alitawala makabila mangapi? Lakini yeye alipofanya uovu akasema uovu hautakupata wewe, ile itawapata watoto wake. Sasa unaona yule mtoto anasema atatawala kabila hili
moja.
Unajipata kazi hazipatikani, unakutana tu na watu maskini katika maisha yako, kumbe ni sababu ya laana nyumba kwenu. Uovu, sema uovu.
Uovu.
Sema tena uovu.
Uovu.
Yeroboamu anapata mateso. Itakiwa miliki makabila 12, lakini uovu wa nyumba baba yake umemzuia, anamiliki kabila hili. Hii ndio maana unakuta kazi haziendi katika maisha. Unajaribu kazi haziendi, unajaribu kazi haziendi. Nini? Kuna uovu. Leo unafutika.
Amen.
Nasema leo unafutika. Tusimame kwa miguu yetu. Kitu cha mwisho, kunapangua viapo vya adui, viapo vya adui. Wakati Haman ameapa, kwa muda wako utasoma Esta 3:5 mpaka 6, Esta 4:1 mpaka 14 na 16. Wakati Haman ameapa ya kwamba Mordekai anaenda kunyongwa, Esta aliingia kwenye mfungo akapindua ile hali. Mordekai aliingia kwenye mfungo akapindua ile hali. So unapofunga unaanza kupindua viapo vya adui. Kuna watu wameapa juu ya maisha yako, tutamngoa pale kazini, wanakuendea kwa waganga. Ukikaa wanakungoa kweli. Lakini ukiingia kwenye mfungo na uanze kuomba maombi katika mfungo ya kwamba sitatoka hapa, hautatoka. Sitang'olewa, hautang'olewa. Haleluya. Sehemu ya tatu nimesema inafanyeje? Sema viapo vya adui.
Viapo vya adui.
Sema tena kwa sauti.
Viapo vya adui.
Wengi hapa adui zao wamewapia na hujui adui anafanya nini. Hata niseme kitu kimoja kwamba unapoona adui ameapa, ukilala anakumaliza. Na kwa kifupi, adui hana mchezo. Kuna watu wanafunga lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wameapa hawatakula mpaka ndoa yake imeharibika. Lakini wewe unakula chakula, utalingana naye? Haman alienda kwa Ahasuero akalipa talanta. Umenielewa hiyo? Alikuwa ameapa, ndio maana kalipa talanta, akahakikisha mpaka mfalme amekubali. Haujui alifanya vitu gani. Bwana asifiwe. Adui yako ameapa, lakini wengi wa Kristo hawajaapa. Kuanzia leo ama kupitia mfungo uanze kuapa. Yeyote aliyeapa kunimaliza na mimi naapa kummaliza.
Amen.
Na utaapa vipi? Siri mpaka nimemmaliza. Utaapa vipi? Sinywi maji mpaka tatizo limeisha. Wengi hawajaapa. Mordekai aliposikia habari akaapa, sitakula. Akatuma, akalalua kwanza mavazi, akaenda kwa mfalme kinyume na taratibu. Esta aliposikia habari akatuma watu wamvike nguo.
Akasema siwezi kuvaa nguo, nimeapa sitavaa nguo nzuri mpaka Hamani amekufa. Kwa sababu yeye ameapa. Hivi wewe unaapa, una starehe? Unaona nyumba yenu kuna matatizo, unakula pilau kila siku, unakula nyama, unakula miogo sana barabarani, na nyumbani kwako unafanya sherehe. Wewe ni mzembe. Nakwambia ukweli, wewe
ni mzembe.
Tulokola bala. Mimi siwezi kufunga. Unaweza kukapiga hata na ngumi. Kanaeleze eti nini nini nini. Wewe usinieleze habari kama hizi. Mimi nakuapia kabisa. Iwage siri yako na shetani wako. Ndio hao ambao wanawapa shida watumishi, wana matatizo kwenye familia zao. Mtumishi hawezi mambo, kuna mambo lazima yeye awajibike. Lazima awajibike.
Amen.
Watasababisha Mungu hayupo, kumbe ni wazembe. Ndio maana anasema amelaniwa anayefanya kazi ya Mungu, sema kiulegevu.
Kiulegevu.
Bwana usifunge. Haleluya. Wengine toka amenucha kitanda hajai asilale kwenye kitanda siku, hata kama tumbo inamchoronga yuko kwenye sita yake. Yaani kuna ndio sipandi hicho kitanda mpaka wewe adui unaye nikoroga tumbo umetoka. Ndio viapo, kufunga ni viapo. Unatangua ni kiapo kwa kiapo. Na ukweli ni adui yako ameapa. Wengi hawajajua adui hajaja kukuchekesha. Amekuja kuvue nguo peupe. Utalia siku moja, utatembea uchi barabarani. Litatoka hili, ameapa, hana utani. Kama Mordekai angekula pilau basi tungekuwa na ushuhuda kwamba Mordekai alinyongwa. Kwani nani hakukatwa shingo? Yohana.
Alikatwa.
Yohana na Mordekai nani alikuwa ni mkuu?
Yohana.
Fanya mzee. Tungekuwa na Mungu angetoa tu habari. Mordekai achinjwa shingo yake. Haleluya.
Amen.
Adui ameapa, nikwambie mtoto wa Mungu, adui ameapa. Na haya mambo ninayokuambia sio hadithi. Kama utajizatiti kuingia kufunga, basi umeapa kwamba wewe adui umeisha.
Amen. Amen.
So Ijumaa leo tumeapa kwamba anayekutesa anakufa.
Amen.
Ni siku ya kiapo leo. Na ni siku ya kiapo tunashiriki damu. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kama wameapa kwamba hutazaa, na sisi tumeapa. Ndio maana tumemngoja Bwana. Nasema utazaa. Kama wameapa kwamba wamekalia nyumba yako wala hawatatoka, wanasema wewe ni mtamu, damu yako ni tamu. Nasema leo tumeapa.
Amen.
Nasema leo tumeapa. Ni nani anaruhusiwa kula damu yako?
Hayupo.
Kama Yesu alitoa damu yake ili damu yako isiumizwe, ni nani anaruhusiwa kula damu yako? Leo mchawi yoyote naposhiriki damu ya Yesu, anayekula damu yangu, damu yake inaenda.
Amen.
Maisha yake yanaenda. Damu yake inaenda. Umekula kiapo? Umekula kiapo? Esther alipojua hii habari akasema na mimi nakula kiapo. Mpaka wafanyakazi naomba msile. Hamani ameamua, na sisi tumeamua. Na nimeamua, naenda, nimeapa, naenda kinyume na taratibu kwa mfalme. Kama nikafe nikafe, lakini sitakaa adui yangu akastarehe. Alipoenda mfalme akanyosha fimbo zao. Akasema, Malkia, unataka nini? Haleluya. Akamwambia, tulia kwanza, nahitaji nifanye kalamu na nani? Bwana asifiwe. Hamani wako anakamatwa leo. Hamani wako anakamatwa leo. Kuna Hamani ameonea watoto wako.
Amen.
Leo tumeapa ya kwamba hataonea watoto wako.
Amen.
Kuna Hamani amekuweka wewe ni mteja wake. Tumeapa leo, wewe sio mteja. Sema mimi sio mteja.
Sema mimi sio mteja. Kama umefunga, nataka nisikie viapo kwa adui aliye hapa kinyume na maisha yako. Kama umefunga, nataka nisikie viapo vile umejiandaa kinyume na adui yako. Inua sauti yako. Hapo haujanielewa. Au mfungo wako hauna kiapo. Sasa kama wewe una dance hapa, kuna watu wako kwenye madhabahu. Na ndio wale wanaokutokea usiku. Wameapa kwamba wataharibu ndoto zako, utakuwa unasahau kila siku. Wangapi wanasahau ndoto hapa? Ni wengi. Na nini naisha ni mapepo. Sema mapepo. Sema mapepo. Hauna ulimi wa kuongea. Sema mapepo.
Mapepo.
Nataka uwape leo. Ndoto zangu hamtavuruga tena.
Amen.
Wangapi wananigwa wengi kwenye nyumba zao? Wangapi ndoa zao zinateseka? Wangapi watoto wao wanateseka? Wangapi nyumba zao ikifika usiku ni kama kuna jini ndani? Nataka uwape leo. Nikitoka hapa nikikukuta ni mapanga sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Sura bado za uoga. Walio hapa nisikie vita, nisikie vita. Walio hapa nisikie vita. Sisemi amen. Nasema walio hapa nisikie vita. Anza kuomba, ndio maana yake. Wakristo mbona wamezidi usamba? Watu wameapa, unaona una matatizo. Kuna mtu ameapa kinyume na nyumba yako. Mwadabishe leo, mwadabishe leo. Kila mahamani watesi wangu walioapa kunimaliza, wamalize leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tena nataka wape, unaposhiriki damu, sababu hii damu imelipa gharama zote.